To the next level by yourself. Kama hauwezi ishi na watu, nani ataipeleka? Right? Yes, so learn that and run with it. The last point that I want to speak about is don't be afraid of failure. And this is an oxymoron. It's a bittersweet. Sometimes I went to DRC. You remember hiyo delegation ilikuwa inaenda DRC na bank? Mlikumbuka? Ililetwa kwa TV. So Equity walikuwa kuna mtu anafanya kazi Equity? Okay, wako job bado. Walikuwa wanafanya selection. Si kila mtu alikuwa anasema anataka kwenda naenda. Walikuwa na select. So clearly vile tulifika DRC, niliona ukweli ilikuwa nini? Ilikuwa selection. Sasa kuna mama mmoja shupavu sana kwa biashara. I told myself, I went for that trip for the Lord wanted me to meet that lady. And we sat together there, we sat together for 2 afternoons. Hiyo afternoon ni kama nilienda nini? Professor school. Eh? Haya. Na ni hao mama tu wa mama Kikuyu, lakini mama shupavu kwa biashara. Kwa biashara. I want to bring to the point, don't be afraid of failure. And I remember, si sasa tunazunguka the afternoon we spent together, the first afternoon tulikuwa tunazunguka just to check town kuko aje Kinshasa. We drove, tukaenda huko kwa kuzunguka tu kuona hali vile iko. And when we sat there, I thought, yani utakaa na multi-billionaire na utoke tu vile ulikuja. Sasa si kazi hapo ni Q&A, question answer, question answer, unazithrow tu kama ball, kama nini, una shoot. Ta, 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 ta. So one of the questions I asked is, huku tunaweza fanya biashara gani? Akasema hata Kenya mabiashara ni mingi. Nikamwambia mimi nimechoka kupoteza pesa. Yani my friend, pa kupoteza pesa ukweli. Nayo nimepoteza. Although ile success inakuja kubwa, inazika kwenye zimepotea. Lakini kupotea inafanyaga nini? Akaniambia kairetu, kasichana, mwanabiashara ni kama anaonanga nyoka iko pale. Na anaenda, anaambiwa pale kuna nyoka, hata yeye anaiona, lakini anafuata hiyo nyoka because after hiyo nyoka kuna nini? So unaweza enda nyoka ikume ama ifanye nini? Isikume. Akaniambia, nikamuuliza, kwani umepoteza pesa? Ooh! Hata nikianza kukupatia zile stories zote nimepoteza pesa. Hata hatuwezi maliza. And she gave me incidents. Siku moja biashara yake yote, pesa zake, alikuwa anafanya vitu za kuuza vitu za kamera. Mtu akakuja akamwambia ako na film. Unakumbuka ile film? Watu wa kitambo kidogo. Ako na hiyo film na alikuwa kwa hiyo industry. Akamwambia leta, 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 leta film. Akaletewa film. Kumbe film na zilikuja boxes mingi, kwani utakagua zote? Ukiangusha akamlipa pesa. Do you know hiyo mafilmu yote ilikuwa fake? Zile zilikuwa juju na alikuwa ametoa capital kama yote ya biashara yake. Bwanake alimchapa, alilala hospitali siku kama tatu, mbili ama tatu. Akaniambia isitoshe, nikaenda kununua sijui masimu Ulaya. Kununua masimu na sasa hiyo ukienda si unaenda kama umejibeba tu pesa twako tuote ulete stock. Mtu anaonaga vile ameumera. Aki nikileta hii Kenya niuzie watu wote. Wai shida itaniacha sasa. Si tunafikirianga hivyo. So hata karibu ukope on top. Akaenda huko Hong Kong. Akaenda kwa duka, akanunua masimu. Akafika kwa hoteli. Woi, simu zote ni nini? Huko ndani sijui zimewekwa nini. Woo, si nirudi kwa duka. Huyo mtu anajifanya hata kizungu hajui. Unaleta askari, anaingiza askari kwa box. Alienda hapo akalia kwa hiyo duka karibu avurutwe hivi, wewe unakuja kule na unajua watu hawaamini Mungu. Unakuja kule, alisema, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ndacoka thutha. Like back to zero. You understand? And so spending that time with that lady, I was so humbled. Yaani mimi nimesema mimi siguzi kitu ingine, kwani unajuanga utaguza ile kitu itakupatia hasara? Hakuna mtu anajuanga. But hiyo ndio inatufanya tufikirie hii inaweza leta hasara, sitatoa. Hii inaweza leta hasara, sitatoa. By the time umekaa mwaka moja, Wale wali risk wamefanya nini? Sasa utakosaje kumteka risk? Hata kuamka kukuja hapa kwa kanisa si ni risk? Right? Si uliingia, ulikuja na matatu hapo ukaingia gari yako. Hiyo gari inge bunguruka inaitwa bingiriki whatever. Na ianguke na ukufe. Sasa risk is part of life. Kama unaona hii deal, we analyze vizuri. Hii biashara take a risk. Inakuanga ku take a risk, una take a risk, una take a risk. Ya mwisho itafanya nini? Story ya mwisho nitawapatia. Kai, nimeongea. Nimeongea sana. Wa! Nilitake a risk juzi juzi. Nikaenda nikaona biashara kubwa nitafanya. Sasa ilikuwa inahitaji pesa mingi na sikuwa na nini na hiyo pesa. Nikafikiria pa, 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 kama flash. Nikasema nitaenda niombe mama mwingine pesa atanipatia, na nikaambia God, huyo mama akikubali kunipatia hiyo pesa, God nitamjua umenipatia kibali. Nani wanafanyanga vitu kama hizo? Ni mimi tu mwenda wazimu huku. Am I the only mad person? Si tuko hapa. Nikaenda kwa huyo mama, nikamwambia mama, aki nimefanya nini nini nini. Hey, akaniambia hiyo pesa si ni mingi sana. Nikamwambia yeye najua. Akaniambia kuja kesho. The following day nilienda, alikuwa na lawyer wake. Haikuwa mchezo. Lawyer akaniambia, hiyo pesa unaitisha si ni mingi sana. Nikasema niko sure nitafanya hiyo biashara. Kwanza nikamwambia na nitakurudishia on top na 20%. Na ni pesa mingi. Hey, lawyer akasema, hey, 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 hiyo pesa iko wapi? Guarantee iko wapi? Sasa hiyo siku nilikuwa nishafikiria. Nikamwambia nitakupatia shamba yangu. Akasema utanipatia? Eh. Utasign transfer? Nikamwambia eh. Sasa hiyo mimi napiga ching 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 kwa kichwa yangu. Si hata mtoto naweza peleka huko. Eh? Hey. Akaniambia utasign transfer? Nikamwambia nitasign transfer. Haya. Okay. Andika agreement. Sasa hii kwa sababu nataka pesa saa hiyo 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 hiyo. Nikapiga simu kwa ofisi yangu, nikaambia my assistant, tengeneza hii agreement, a transfer na usign transfer documents. Akauliza, Leah, are you mad? She can talk to me like that. Eh? Nikamwambia, no, I'm not mad. I'll come and explain. Leah, are you sure? Are you sure, sure, sure? Nikamwambia, yeah, I'm sure. You da Leah, please. Nikamwambia, just do it. Trust me. Tukasign transfer ya shamba. Shamba ni 2 times more worth ile pesa napewa. Na nisha sign transfer agreement. So nikamwambia pesa nitakulipa 1 month, 2 months. Nikikataa uta transfer, shamba itakuwa yako. Sasa hiyo si mimi naona tu ile pesa nitatengeneza. Kuna kitu kingine naona hapa. Nikasign transfer. Pesa nikaekewa, nikatuma pesa shwa na nikaitisha mzigo. Mzigo ikaitishwa ikakuja. We, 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 we. We! Kama sikurokota makaratasi, sitawahi rokota. I promise you. Jehovah is our Lord. Hiyo mzigo niliambiwa hatutaki sahi. Eh? What do you mean? Hatutaki, hatutaki sahi. Woi mwathani. Nikazunguka Nairobi. Woi nitaguruka. Aki. Saa zile nimekuja uzeeni, sasa ndio na chizi God. Kwa nini sikufanya hizi mashida kitambo? Mungu, kwa nini ulikubali wa mama anipatie pesa? Si ungemkataza? Sasa hii ni mashida gani unaniletea saa hii? Huyo mama ananipigia simu. Do you know kuna siku huyo mama alikuja kwa ofisi yangu, nilianza tu kulia. Nikalia. Na ni ile machozi haiachi kutoka. Hata wewe unajiuliza ni nini baya. Lakini ni zile ma stress umekuwa nazo. Huyu ndio amekuja sasa kukuonyesha mathina maku haria makinyite. Mashida zako mahali zimefika. Huyu ndio sasa anakuja kukurevealia. Akaniambia wewe, Wambui, ulikuwa tu unataka kunipatia shamba? Nikamwambia surely, surely. Hiyo shamba si unajua hata wewe si value. Sasa iko wapi pesa yangu? Hey, nikamwambia please, please nipatie tu time. My BFF knows that story. Guy, nikitoka kwa stress nampigia huyu my BFF. What will I do? I'll go mad. Anyway, nikang'ang'ana, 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 nikapata pesa ya kulipa nani? Huyo mama. Nikamrudishia pesa yake. Hiyo vitu zingine hata nilipatia mtu, huyo mtu amekaa na pesa zangu. Yani nikajiuliza, God, kwani mimi attract tu mashida?
And you know there are times that inafikanga kwa life unaonanga ni kama wewe Elijah vile alienda kwa ule mama widow akampatia mkate na wakapika mkate, right? Walikaa kidogo, kijana wa huyo mama akakufa. Eh? Huyo mama aliuliza Elijah, "You have come to remind me of my sins." Sasa unapatanga mashida, unajiambia ni madhambi gani nilitenda? Mashida zinanifuata hivi. Elijah naye aliuliza Mungu, "Mungu, even this woman, you brought tragedy on this woman." Elijah naye aliona mashida zinafanyanga nini? Ni kama zinamfuata tu. Hata mimi nilianza kujiuliza, kwani do I attract problems ama ni nini? Lakini ni hali mahali imefanya nini? Imekufikisha. Anyway, pesa yangu ilikaa hata, but I want to tell you, because I kept asking God, why did you allow me to come here? Because of that transaction that I had done, I got to get a bigger job later on. Na for sure, if huyo mama hangekuwa amenikopesha pesa nikafanya hiyo biashara, hakuna vile ningepata hiyo opportunity ingine ya kufanya hii biashara ingine later. Right? All things work together for good for those who love the Lord and are called according to his purposes. Right? And so don't be afraid of taking risks. Na saa zingine utachukua risk ikupeleke mahali kwingine hata ujiulize ama wewe ni wazimu ama wewe si wazimu. Na ule mtu kwanza huyo ujibit the most ni wewe. Unakanga, am I mad? You don't know how many times I ask myself that question. Yani ni kama naenda kuanza project ingine. Yani ile stress nilikuwa nayo kwa hii project haikunitosha. Sasa nimekimbilia stress ingine. But out of that is the opportunities that the Lord bringeth for you, the doors he opens for you, the finances that he gives you. Because for sure, the word of God says that the Spirit of the Lord hovers around the world, looking for a people who are fully committed to him to strengthen them.
Amen.
Right?
Amen.
Mashida zinakupelekanga kwa madhabahu na kwa rungu ya kitanda yako, because haujui solution nyingine mahali unaweza toa. I used to tell God, if you don't come, na ni wewe mwenyewe, I'm done. But you taking those risks will take you there and will open doors for you that you have no idea. Utakuwa unasikia stories zako unauliza, huyo ni mimi tu? Are they talking about somebody else? Ama ni mimi? That is what the Lord does. And my conclusion is, why are we discussing biashara hapa kwa church? Tunafanya biashara kazi. What's the bottom line? Kwa nini saa zile niliokoka Yesu hakunichukua niende mbinguni nikaishi milele na milele na yeye? Mungu ametuita kufanya kazi yake. Hiyo pesa tunataka kupata sana, hiyo mabilioni, na mimi nataka bilioni. So hiyo Mungu bilioni akinipatia nitafanya nini nayo? Kwa nini Mungu atanipatia in the first place? Ni ya kazi yake. Right? Injili tulipata sisi. Mimi nilisomeshwa kwa ma sisters, kwa ma Catholic schools. Hiyo kulikuwa na missionaries walikuja kufanya hiyo kazi. Saa hii injili Ulaya imeisha, iko Afrika. Sawa. Sasa hii kazi yenye inatakikana Afrika kueneza injili ama kutoa injili Afrika kuirudisha Ulaya, kwani ni ya bure? Ni ya bure? The gospel is for free, but it's an expensive venture, right? Si wahubiri lazima walipwe. Si lazima magari zitawekwa mafuta za kwenda huko. So who's going to do that? Tunafikiria Mungu anatupatia pesa uweke kwa account yako. Ya kazi gani? Ya kazi gani? Hata, you know, let me tell you. For sure na mtapata pesa. Because mi nimeona zile shida nilikuwa naombea hata si shida anymore, right? Because the Lord will meet you at that point of need. After that, and then what? You ukiangalia uangalie mahesabu yako, watoto wako shule, nyumba atakupatia, watoto watapeleka hata wapeleke the most expensive school unaweza afford. Gari unaweza afford. Hata mkisema mnunue ndege, hata sijui ni ya kazi gani. Okay, lakini kama ina please roho yako utanunua, right? Na chopa hizo zote mufanye. Alafu the blessings of the Lord maketh rich and addeth no sorrow. Hiyo ndio mahali kuna baraka peke yake. Hao watu wanafanya mabiashara, wanafanya madili, wanaiba, wanapeleka hewa, Wako ikule anything you have. Hata utakuwa unaiona karibu unaipotea. You understand? And so when we live righteous lives, when we live walking in righteousness with the Lord, the Lord will make it, because his promises are true and amen. And he has said that what Pastor has preached. He will give you food. He will give you wealth. He will bless. I've been reading Old Testament Kings, and it's amazing just to see how God is, how he blesses those who seek him, those who walk in righteousness. He, yani mpaka maadui, yani, in fact I just said, yani God anakuanga tu ametupenda. God anataka tu tuende hapo. Ni kama tu anataka umuite, akwambie niko hapa, kuja mtoto wangu. Unanielewa? Lakini sisi ndio hatuelewi Mungu. Na kwa hivyo tukimuelewa, tukifanya zile vitu anataka tufanye na atubariki, hizo vitu zote zikifanyika, itakuwa inafanyika ya kazi gani? Kwa sababu ya kazi ya Bwana. I tell you the truth, and I'm not telling you this to speak. Mi sijui hata kama huku kuna ma project, oh, kuna project. Kwetu kanisa kuna project. Na watu wa Kristo ni wagumu. Mi sijui kama huku Malindi watu ni wagumu. Hawa wanakaa si wagumu. He? Eh? My friend, yani nimeongea pole, nitamaliza, msichoke, nimewachokesha na mastori. Nafanyanga ministry kwa kanisa yetu ya Thanksgiving. Tunafanyanga every 2 years. Alright? So tunaambianga kila mtu akuje, tunajigawana communities, tuna celebrating ethnicity, positive ethnicity, Wakamba, Wajaluo, wa nini. So kulikuwa na vitanga kitambo, lakini sasa hii maisha Mungu ametuokoa. Sasa tunasema watu wapike chakula, tukuje tu celebrate pamoja. My God. Mimi ndio chairperson. So nda organize na makanisa hakunanga pesa. Ukweli, makanisa hazinanga pesa. Sasa isipokuwa sisi tujitolee, hakuna mtu atafanya nini hiyo kazi. Wa? Kumobilize watu wakuje. Uambie watu, please toeni pesa. Hata kupika ugali kwa nyumba, mtu alete ugali amebeba, inakuanga ngumu. Wanakuanga akiangalia huyu ako na pesa, wacha afa. Tunafaa kununua maleso ya kurindarinda wa mama tuende tukaimbe. Hakuna mtu atanunua hiyo maleso. Na ni sisi tuko wapi? Mtu aende adhudhurie ngoro yake. Kudhudhuria unajua ni nini? Kuangalia roho ya? Kwa sababu Mungu anaangalianga nini? Mungu haangalii huku. Kama nitakuja nionekane leo alikuja akatoa bahasha kubwa akawekelea hapa. Mungu anaangalianga roho. Hata kama niliuliza ona agima, hata ugali. Mtu hawezi pika ugali kwa nyumba alete ugali. Na alinunua unga. Na bado watu wanaishi na mashida. Tuko na shida, tuna nini, watoto. Sasa si ni wewe una inviting shida? Si ni wewe una invite shida? Mnafikiria Wahindi, niliambiwa sijui ule mwindi wa Mombasa Cement anapeana hata anapeana hata anapeana sijui hata nini. Huyo mtu ako na mali inatoshana aje? The principles of the Lord apply even to the heathen. Sasa we are of the household of faith. Na sisi hatushiki ile kitu Mungu ametupromise. My friends, mimi nimeambia Bwana, mimi Leah Wambui, mimi nitumie Bwana. Unatafuta mtu wa kutumia? Mimi nitumie. Na ukweli ukisema hiyo kitu, be very careful. Because Mungu anakuambia kitu. Wait guy, did you say that? Yes, I have said. Na ushamwambia niambie mimi nitatumika. Mimi kuna kitu Mungu alinituma. Yani nikauliza God, enyewe God, how? My grace is sufficient for you. Go forth. And what is willing is to see your obedience. Obedience is better than the Lord will call you out to do things that you have not dreamt, thought, or imagined. And he will do it through you. All he's looking for is a vessel. Si pesa yako itafanya, kwa sababu hiyo pesa hutakuwa nayo. Anatafuta chombo. Hiyo chombo itakuwa nani? Unaangalia wengine wafanyikiwe ndio wanunue mandege. Mi God nitumie. Hata kama utanipatia hiyo ndege ama utanipatia, honestly, I don't care. All I want is to please the Lord. Because he has done so much for me. And the things that he has given, money cannot buy. He gives you the things that money cannot buy and gives you money, things that money can buy. Who is like our God?
Amen.
Sasa I want to come, when I come back to Malindi, I will give you the testimony of the work that the Lord has given me, because I know he will have fulfilled it. And I will tell you of the glory of the Lord, and we will praise the Lord. And I want to come back here and hear that the people of Malindi are thriving in this Malindi. Right? As business people, go and take what is yours. Because the Lord has called us. We are descendants of Abraham. Every promise that the Lord gave to his descendants, it is us through faith. It's the Bible. Si maneno yangu naongelelea. And so, go forth and take what belongs.
Hallelujah. Now that is Leah Ombok. Nimetoa hiyo jina ingine Wambui. Amen. Let us appreciate the Lord once again. Life is about being practical. And I think that's how you get to learn. And I'm sure there are quite a number of us who maybe somebody walked in because you're giving up. You're afraid to take risks. Bwana asifiwe sana. I'm a risk taker. And my wife can attest to that. And I've said it even here when I preach. I take risk. And hasara nishaenda. Na hazijai ninyang'anya jina, hazijai chukua kitambi, bado iko pale pale. Hizi risk ni vitu za kawaida. Bwana asifiwe sana. In fact, let me just echo some of the points that alisema. One, thriving in the marketplace. Number one, where is your standing point? Number one, it all starts with God. Praise the Lord. It all starts with God. Number two, you need to understand where you want to go. That is very important. Before even you take your first step, first know where you're going. Just know where you're going. Be sure where you're going. And thank you because of the example ya pilot. And before you, mi sikuwahi jua hiyo. Mi kwa nafikiria ndege inaweza amua, Malindi hatuendi, wacha tuende Mombasa. Kumbe from the word go, inakuangisha set everything in place. And also he said that you need to set life goals, which are very important, both long and short-term goals. That is very important. Then create a roadmap. A roadmap is very important, so that you know from this step and this step. Now every step, I believe, is a learning step. And that's what she has been sharing here. And I'm yet to hear. Now, she's a wise woman. Praise the Lord. Unajua, she said millions, but hakuweka numbers. And I know human beings, tunataka kusikia kwani ni milioni ngapi hizo. Najua hizo ndio tulikuwa tunataka kusikia ati billion. Billion. Okay. Kwani alianzaje? Na ni ngapi hizo alikopa? Kwani hiyo plot ilikuwa worth how much? You know? Yeah, kwani ni wapi huko? Kwani hiyo plot iko karibu na State House? But we bless the Lord. Roadmap are very important. Then learn from people that have already gone before you. Very, very important. Learn from people. And you see, learning ni kama hiyo, you get an opportunity, sit with them and listen. Just listen. For once, kubali kuwa fool, ufundishwe. Shida ni sisi hatupendangi kuwa wajinga, tunataka kuwa werevu, na ndio sababu tunagongwa gongwa kila saa. Haya. Then akasema, surround yourself with people who are better than you. You might have the money, but get ready to employ an accountant, and a receptionist, and somebody who has the skills that you don't have. Bwana asifiwe sana. So umesikia amesema alikuwa alidrop. Alikuwa ni dropout. But now you cannot run millions bila watu wana madegree na mamasters. The people that are working for you actually have papers than you, but wewe ndio kusema bado. Watu wa Mungu sisi ni wa kusema bado. Bwana asifiwe sana. Na amen. I bless the Lord. Hata mimi naanza kusema. Learn how to live with people. Very, very important. Learn how to live with people. Hata hapa Malindi, just learn how to live with people. Just because tumetoka bara, mimi nasema kwamba mimi si wa bara, mimi ni wa Malindi.
And the people that I can live with comfortably ni wale watu nimewapata mahali hapa. So learn how to live with your people. And then akasema kwamba the last one alisema, don't be afraid to fail. Be a risk taker. Don't ever be afraid. Go ahead and do it. In fact, some of the things you go through, the Lord will not even take you out of them. He allows you to stay in that state because that state will usher something totally different in your life. And I think that's what she has said. Alikopa hapa mia pesa fulani, sijui ni ngapi, mamilioni, na kakaumana, but it has opened a greater door. So it is very true ya kwamba in what you're doing, just know God allows you to go through it so that you can see a door. Without her going through this, hiyo mlango hangeiona. Bwana Yesu asifiwe sana. And so we bless the Lord for that. Amen. I want us to take a 10 minutes break, and I'll allow you to just go and Pastor P, you can join them. And at this particular moment, Bishop, si nataka ukuje uombe hiyo session ya kwanza, usimike kile ambacho kimesemwa ikaweze kukwama mioyoni mwetu. Bwana asifiwe sana. Bishop, karibu.
Amen. Bwana asifiwe. You are young and I can call you a daughter. You've really touched the lives of people. If no other one, I am number one. I've really admired the way you present things without fear, without shame, exposing failures, struggles, and I have to partner with you. There's no way, Pastor Sach, there's no way this young daughter can come and without partnering. Because why at first, kwa nini amekuja? Hiyo ndio najiuliza. Mimi sikutani na watu kwa kupita. Kutana na watu kwa encounter and attachment. Amen. So let us pray. Lord, we honor you as we admire the gifts you have deposited to different people to strengthen the body of Christ. And Lord, it has been my desire to see the church thriving, to see true Christians entering and venturing into business. Not the brothers, not the sisters that are doing business in a dubious manner, but in a clean way, whom we can be proud of as they enter into marketplace. And I believe you have used this lady to open our eyes and cause us understand why we are living in such a moment like this. Lord, I thank you and we bless you for the session. Lord, let the Holy Spirit put a seal upon each one of us on the things we have heard. And therefore, Lord, from this meeting, there shall come out billionaires. From this meeting, there shall come great entrepreneurs. From this meeting, there shall arise an army that shall overturn the business of Malindi into a God-fearing business. Lord, I know this is the hour. I have no doubt because you have spoken to us. We bless you. As we continue, Lord, we shall honor you in every session. Receive all the glory and honor in Jesus' name.
And so I introduce Nancy Muthoni of the Property Show to come and speak to us this afternoon.
Praise the Lord. Yesu ni mzuri. The Lord is good. And all the time.